Kama vitabu vyake vitatu vinne vilivyowahi kupigwa chapa, kwa mfano kama utenzi wa Abdurrahmani na Sufiani, utenzi wa vita vya Wadachi kutamalaki Mrima, utenzi wa Saidina Huseini, utenzi wa Kadhi Kasim na tenzi nyingine ambazo kwa kweli bado ziko mikononi mwa watu, nyingine zimetupotea, nimejaribu kuzitafuta lakini bahati mbaya sijazipata mpaka sasa. Na baba yake naye vile vile alitunga tenzi, na mwanawe ambaye ndiye baba yangu mimi huyo Sheikh Ali bin Hemedi, naye vile vile alikuwa ni mwanalugha, alikuwa mtungaji, ametunga mashairi ambayo yamo ndani ya vitabu mbalimbali, vitabu vya mashairi ya Mamboleo. Na mimi nami vile vile baada ya kuinukia kaka zangu, kwa mfano kama Sheikh Muhammad Ali ambaye mashuhuri yake ni Sheikh Muhammad Ali al-Buhri, naye alikuwa naye vile vile ni mwanalugha vile vile, ameshughulika na mambo ya lugha, kutunga mashairi, kutunga makala mbalimbali, ijapokuwa bado mpaka sasa hivi hajatoa kitabu chake ambacho kina jina lake, lakini makala mbalimbali alizoziandika na mashairi mbalimbali aliyoandika ambayo yamo ndani ya vitabu. Mimi baada ya kuinukia kwangu na kuanza kupenda mambo haya ya lugha, nimejishughulisha vile vile kufuata nyayo za wazee wetu, za wazee wangu kwa kutunga mashairi, hivyo hivyo mashairi madogo madogo, nauliza hapa na hapa, hapa na pale, tangu marehemu baba alikuwa hai mpaka amekufa. Sasa na huyo kakaangu na kakaangu tena mwingine ambao wanashughulika na mambo ya lugha. Basi vile vile kwa kuwa ni mambo ambayo kwa kweli mtu huwezi kusema kwamba mimi najua yote, haiwezekani. Na hiyo hiyo kidogo, unapomwona mtu anayejua zaidi unakuwa chini yake, unauliza. Na hii ndio njia moja ya kufanya kuhifadhi lugha hii ambayo sasa hivi imeingiliwa na maharibiko mengi, ingawa kuna matengeneo, lakini na maharibiko vile vile yako. Kwa hiyo sisi wengine bado tunafuata nyayo zile za mapokeo. Kwa mfano katika mashairi kumezuka mashairi mengine ambayo hayafuati kaida, na wao wataka lazima yaitwe mashairi, japokuwa sisi tumejaribu kusema nao sana kwamba jamani, basi haya badilisheni jina muite vingine, kwa sababu mashairi, Mswahili unapomwambia nimeandika shairi, tayari mshamuweka katika hali ambayo ataona namna fulani ya maandishi yenye mpangilio fulani, yenye mpangilio maalum. Sasa unapomwambia nimeandika shairi alafu ajaone umeandika habari tu, nathari, inakuwa unampa tabu. Lakini kwa bahati mbaya, sharti niseme bahati mbaya, wao ndio wenye kushika usukani, wenye kushika mpini, wanajaribu kulazimisha haya mambo, ijapokuwa yanapingwa, lakini bado wao wanayashikilia kwa ndio njia au kama wanavyosema wenyewe kwamba lazima tuwape nafasi watu wote waandike mashairi. Sisi tunawaambia sio vibaya kutoa mtindo mpya, basi tunapotoa mtindo mpya tuupe na jina jipya, lakini bado wao hawajakubali. Tukirudia upande huu wa mambo ya lugha,